Lakini sisi mpaka muda wa leo tuna masikitiko kwamba maongezeko ya mauaji yanaendelea, ikiwa kina baba, ikiwa kina mama, na mauaji yote yanayoendelea, hakuna mauaji ya haki. Wala taktulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa. Na alafu ndo maana watu wanasema ongezeko la watu, VYAKULA VINAPANDA bei. Kuna watu wengine walikuwa wao washakufa hawapo, ndo tunaishi nao. Sasa kwa nini VYAKULA visizidi bei? Na kumbe wengine sio raia wa hapa, wawe raia wa akhera, na uko akhera wasiwe na kitambulisho kizuri, wawe na utambulisho kwamba wao ni wakazi wa motoni, na pengine kwa kupitishiwa kwao hukumu ndio ingelikuwa salama kwa kosa hilo la mauaji. Mojawapo kwamba mtu anayependa kuchukua wake za watu ambao wamo ndani ya ndoa za watu, yeye akapenda kunyofoa nyofoa hali ya kuwa yeye mwenyewe ana wake zake. Hatuswali nao hawa, kumbe wameonekana ni wabaya zaidi watu ambao wamo ndani ya ndoa halafu wakawa wazinifu. Awe mwanamke awe mwanamme, ikiwa mwanamke kashawaramba sana waume za watu, hali ya kuwa na yeye ni mke wa watu, kumbe pamoja na kujiremba kwake na kujipamba kwake akajitia kwenye steji, kumbe kama sheria hasa ingesimama hasa auawe. Sijui angenyoa nyusi saa ngapi, sijui angejipamba saa ngapi, kumbe alikuwa we hayupo. Na jamaa anayejifanya mkanda nje akajitia hivi chochoro kupenya na Vespa, akazidi kunyofoa wake za watu, hali ya kuwa na yeye anaye mkewe nyumbani, na yeye angelikuwa hayupo, sijui hiyo kapelo angeivaa saa ngapi. Sasa mabwana, sensa ya Mwenyezi Mungu anataka watu waishi kwa usalama, asitokeze mmoja akawa na kibri. Kwa hiyo wale wauaji watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wamekamata kichwa cha ambaye aliyemuua. Kakamata kichwa mkononi, yule aliyeuawa hana kichwa, lakini anatoa tamko sasa.